Kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ay, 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 ay. Hebu pigia tu Bwana Yesu makofi. When Jesus came down, yeah, when he landed in Israel, but when there was trouble, he came down to Africa.
Came down from heaven, landed
So we must praise him
Praise him in an African way.
So we must praise him,
Praise him in an African way.
Hallelujah. Hebu patia Bwana Yesu makofi, piga tu makofi. Hallelujah. Ay, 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 ay. Oh, lahularo achende mshalo.
Lahularo achende mshalo.
Baba lahularo achende mshalo.
Lahularo achende mshalo.
Mwami lahularo achende mshalo.
Lahularo achende mshalo.
Baba lahularo achende mbando.
Lahularo achende mbando.
Achende.
Ro achende
Achende.
Ro achende
Ay, ay, achende.
Ro achende
Achende.
Ro achende
Ay, ay, achende.
Ro achende
Ay, ay, achende.
Ro achende
Mahono, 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 mahono. Abere bwali Yesu, abere bwali.
Abere bwali Yesu,
Abere bwali Yesu, abere bwali.
Abere bwali Yesu, abere bwali.
Abere injira Yesu, abere injira.
Abere injira Yesu, abere injira.
Abere injira mwami, abere injira.
Abere injira Yesu, abere injira.
Abere injira Yesu, abere injira.
Abere injira Yesu, abere injira.
Abere bwali Yesu, abere bwali.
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 Abere injira Yesu, abere injira.
Abere injira Yesu, abere injira.
Abere injira mwami, abere injira.
Abere injira Yesu, abere injira.
Abere bulamu Yesu, abere bulamu.
Abere obulamu Yesu, abere obulamu.
Abere bulamu mwami, abere bulamu.
Abere obulamu Yesu, abere obulamu.
Abere injira Yesu, abere injira.
Abere injira Yesu, abere injira.
Abere injira mwami, abere injira.
Abere injira Yesu, abere injira.
Wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Ni wino lindola.
Ni wino lindola wa Yesu.
Ay, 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 ay. Esie ni wino lindola sie.
Oh, ni wino lindola imberi wa Yesu.
Yohana balindola.
Abana balindola imberi wa Yesu.
Petero balindola sie.
Petero balindola imberi wa Yesu.
Ay, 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 ay. Ah, wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Ah, wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Ah, wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Ay, wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Hallelujah. Kendaro chenda.
Chendaro, chenda.
Chendaro chenda.
Chendaro, chenda.
Chenda mwami chenda.
Chenda mwami chenda.
Chenda Yesu chenda.
Chenda Yesu chenda.
Chendaro chenda.
Chendaro, chenda.
Chendaro chenda.
Chendaro, chenda.
Ro, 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 ro,
Amba, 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 amba,
ro, ro, mwami, amba,
amba, amba, amba,
Amba, ro, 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 amba, we amba, watu wapone, amba, wafunguliwe, amba, tufunguliwe, amba, tupone, amba, tubarikiwe, amba, wero, amba, we amba, amba, mwami, amba, wero, ro, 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 ro. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah. Mwami echomibwe.
Ebori.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Mfalme. Asante Dadi. Tunaenda kumwabudu Yesu mahali hapa. I am sure and I'm certain that throughout the week kuna mtu ambaye umejaribu kama mwanadamu, kwa akili zako umejaribu, kwa kweli tu umejaribu, hata wakisema umejaribu, you've tried your best. You've tried your best throughout the week. Umejaribu hapa hapa haiwezekani. Lakini one thing I can tell you is, right now where you're standing, you are at a very right place that you're supposed to be. You are at a very, very important and respected place that you're supposed to be. The presence of Jesus, the one who created you, the one who knows your tomorrow. We don't know even venye kesho kutakuwa, lakini yeye tayari anajua. Tayari anajua kama tutanunua shamba. Anajua Yesu, anajua. Sisi tunaona ni kama ni ngumu, lakini Yesu anajua. Yesu huyu anajua. Anasema anaweza kafanya ule mwisho wenye ulikuwa unadhania kuwa mwisho ukuje ukuwe hapa mwanzo, na ule ambao ulidhania kuwa mwanzo ukuende ukuwe mwisho. Ndio mwenye tuko mbele zake saizi. I just want you to concentrate on anyone. I just don't want you to concentrate on anyone. Kama unaweza, just find your own spot that you can speak unto our Father from your heart. Mwambie Yesu, nimejaribu mimi kama mimi, nimejaribu Yesu, nimejaribu. Hata wakisema ati sijafanya nini, sijajaribu kutoka, lakini wewe unajua nimejaribu kujituma kama kijana. Kama kijana nimejaribu. Ni ile tu sijafanikiwa, lakini najua venye nimekuja mbele zako lazima utafanya kitu. You must do something. Can you just open up your mouth and just adore him, adore him. Mrudishie tu shukrani kwa kupata, kwa kukosa, kwa yale ambayo unatarajia. Mrudishie tu shukrani Yesu. Ah, Jesus. Jesus. Jesus, we love you, my God. Jesus, we love you. Holy Spirit, take over. We humble that you be exalted. We disappear that you may appear in us. Tunatembea kama wanadamu Yesu, lakini vile vitu ambavyo tunafanya hata sisi wenyewe hatuelewage sometimes. Hatuwezi tukaelewa sometimes. Wewe tu ndio unajua. Yasiyowezekana na mwanadamu kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana na mwanadamu kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana na madaktari Kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana na mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Oh Jesus. Oh, yasiyowezekana na wazazi wetu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana na mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Aya, kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Just fix your eyes and focus onto the Jesus, because He is here. The Lord is here. Just believe. He's here for you. Anakuja kukutetea yale aliyokushinda. Yesu anaweza. Wengine wamekimbia kwa waganga, wengine walikimbia kwa walimwengu, wengine wakatafuta msaada kutoka kwa watu, lakini hawakuwezewa. Lakini siku ya leo Mungu yuko hapa, atakutetea yale ambayo unahitaji, yale mahitaji yako. Maandiko yanasema katika Yohana 4 mstari wa 24, wakati umefika na upo sasa ambao waabudio kamili na waabudio halisi watamwabudu Bwana kwa haki, kwa roho na kweli. You are here. Ungependa kukutana na Bwana? Just focus on Jesus. Lay your life in Jesus. Align yourself in Jesus. Because God is here. God is here. Every time you ask, He will give you. Mwambie Bwana ni asante. Niko hapa ewe Bwana. Mwambie Bwana nimekuja tu. Ukanitendee jinsi unavyopenda wewe. Sio kulingana na mimi Bwana, kulingana na tajiri wako. Mwambie Bwana niko hapa Bwana. Njoo ukanitetee Bwana wa majeshi. Njoo ukanitembelee. Ukanifanya jinsi unavyopenda. Ambia Bwana tu akutetee kwa kila hali. Ambia Bwana akusaidie. Akumbie roho mpya. Si roho ya mawe, bali akupe roho ya nyama. Ai Bwana wangu. Jesus, we are here. We are here. We need you, Lord. We need you, mighty Father. We call upon your name. I know we shall be healed, Lord. By calling your name, we shall be healed. You send your word, Lord, and it healed your diseases. Ukatuma neno lako Bwana, likaponya magonjwa yetu. Ukachukua udhaifu wetu Bwana, ukachukua mateso yetu, ukaenda nayo ewe Bwana wa majeshi. Nami nimekuja kusema asante Bwana. Nimekuja kusema asante kwa wema wako. Nimekuja kusema Bwana unaweza. Nimekuja kulitaja jina lako. Hakuna aliyetaja jina la Bwana akatoka jinsi alivyokuja. Hakuna aliyetaja jina la Bwana akaibika. Mwambie tu Bwana niko hapa. Amini Bwana atakutendea. Amini Bwana yuko hapa. Baba tunakuita Bwana. Shuka ewe Bwana wa majeshi, ukatetee watoto wako Bwana. Wamekuinulia mikono, wengine wamefumba macho Bwana, ili ukaweze kukutana Bwana na mahitaji ya mioyo yao. Ewe Bwana tuko hapa. Tazama tumefungua mioyo yetu, ukatutendee Bwana wa majeshi, ukatutetee ewe Bwana. Tumesimama hapa Bwana na udhaifu na unyonge wetu, ewe Bwana wa majeshi. Wengine wetu tumekuja kuomba msamaha, wengine wetu tumekuja kututetee Bwana, wengine wetu tumekuja ewe Bwana ukarahisisha hali zetu ewe Bwana wa majeshi. Wengine tumekuja Bwana wa majeshi ukatulize ewe Bwana mawimbi ambayo yanatusonga Bwana. Gharika imekuwa ni kubwa Bwana Baba, tufani imekuwa kubwa. Wengine wetu tumetangaziwa kuuawa, wengine wetu tumetangaziwa vifo. Ewe Bwana wa majeshi, tumekuja Baba wa majeshi ukatutetee Bwana. Wengine hali zimekuwa ngumu, wengine wetu Bwana hatuwezi Baba yetu, wengine wetu tumeshindwa. Ndio maana tumeelekeza Bwana mawazo yetu kwako Bwana. Ulisema tukuite Bwana, nasi tumekuja kukuita Bwana. Umesema tukutafute, nasi tumekuja kukutafuta Baba. Hata tunapiga magoti kwa ajili yako ewe Bwana wa majeshi, Nyenyekea mbele zako Bwana, ili ukatutetee ewe Bwana wa majeshi, ukatetee kanisa lako, ukawatetee na watumishi wako ewe Bwana wa majeshi, ukatuvue mavazi ambayo tumevalishwa ewe Bwana wa majeshi, ukatutetee ewe Bwana wa majeshi. Huduma huu unakuhitaji ewe Bwana Baba, tunakuhitaji ukaweze kusimama, tunakuhitaji ewe Bwana ili tukaweze kwenda. Wengine tumetangaziwa tutaenda, wengine tumetangaziwa tutafika, lakini tunafika ewe Bwana wa majeshi. Wengine wetu tumetangaziwa kuuawa kama vile Wayahudi walivyotangaziwa. Ewe Bwana wa majeshi, tunamtuma Esther Bwana katika nyumba ya mfalme, tumemtuma Esther Bwana pamoja na maombi Bwana, ili ukatutetee Bwana. Baba, tutanyamazaje Bwana wakati mambo yamekuwa ni magumu? Utanyamazaje mtu wa Mungu wakati hali haiendi? Utanyamazaje mtu wa Mungu wakati huwezi kujitoa kwenye shida? Mtumainie Bwana, anaweza. Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, Baba yangu, shuka ewe Bwana. Baba, tunazimia, tunakuhitaji ewe Bwana, tunahitaji uwepo wako ukaende nasi ewe Bwana, tunahitaji neema yako na ikashuke ewe Bwana, ukashuke ewe Bwana, guza kila mmoja Bwana. Kuna wale ambao wanakutarajia, kuna mama ambaye anakuhitaji Bwana, kuna mzee ambaye anakutarajia, kuna mtoto ambaye anakuhitaji ewe Bwana, ukamguze ukamsaidia ewe Bwana. Tuko hapa kwa ajili yako ewe Bwana. Kuna wakati ambao shida zimetuzonga Baba, tunakutegemea, tumeshuka chini ya miguu yako. My God, shuka ewe Bwana, shuka wewe mwenyewe Bwana, kutana na watoto wako Bwana, shuka wewe Bwana, ukarejeshe maombi Bwana, shuka wewe mwenyewe Bwana, ukatende ewe Bwana wa majeshi. Yes, my Father. Yes, my Lord. Yes, we are here. We are here for you. We are here for you. We surrender our lives, Lord. We surrender ourselves unto you, Almighty Father. We are here, Almighty God. Baba, ukatutende Bwana, ukatushukie Bwana. Unaweza Bwana. Can you pray? Just go. Just go on. Usichoke mtu wa Mungu. Usichoke mtu wa Mungu. Usizimie. Usizimie. Shida zisikubebe. Shida zisikubebe mtu wa Mungu. Ongea tu na Mungu. Mungu yuko hapa mahali hapa. Anakufungua siku ya leo. Mungu yuko hapa siku ya leo. Atakutetea. Atakutetea mtu wa Mungu. Usiogope mawimbi. Usiogope kuomba. Usiogope kuinua sauti yako. Usiogope ewe mtu wa Mungu. Usiogope kunena na Mungu wako. Maana siku ya hukumu utakuwa tu na Mungu wewe mwenyewe. Siku ya kuteswa utakuwa peke yako. Siku ya hukumu itakapofika utakuwa peke yako tu. Hautakuwa na mimi, hautakuwa na mtu wa kukuchochea uombe, hautakuwa na mtu wa kukusimamisha uombe, hautakuwa na mtu atakwambia uombe. Utatoa habari zako wewe mwenyewe mbele za Mungu wako. Utatoa habari zako, utatoa wewe habari zako wewe mwenyewe. Jitetee mbele za Mungu, jitetee mtumishi wa Mungu, jitetee, maana Mungu yuko anasikia mtu wa Mungu.
Unatosha Yesu.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Kuna mwingine kama Yesu. Kuna mwingine kama Yesu.
hivi leo nakuita, nisikie,
Tukuinulia mchana leo. Uhimidiwe mfalme wa amani, uhimidiwe mfalme, uhimidiwe Yesu,
usiende mbali nami, usiniache peke yangu,
uhimidiwe Yesu. Unaweza mfalme, unatosha Yesu.
My God.
Mungu wangu
Asante Yesu.
Oh my Father.
uniongoze.
Ni lini utatupitia Bwana?
Haulinganishi Yawe.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Unaposhindwa nakuita, my God, my Father, jitetee.
Ulisema
Ulisema
nikuite, Songa Yesu,
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
tabu za dunia
Somebody just connect in the spirit now. The Spirit of God is here.
Mwambie ulisema, Yesu
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie,
Mungu wangu, nakuita leo, nakuita leo, nisikie, usiende mbali nami, usiende mbali nami.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
Ay, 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 Mungu wangu,
Mungu wangu uniongoze.
Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze.
ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
ai, usiende mbali.
Mungu wangu uniongoze.
Everybody worship. Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite,
ai,
hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
usiende mbali, usiniache. Hallelujah.
Mungu wangu uniongoze.
Everybody just worship. Baba ulisema
Ulisema naposhindwa nikuite,
hivi leo.
hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Huu ni wimbo wa wale waliochoka, wanaoomba msaada wa Mungu. Bwana
Mungu wangu uniongoze.
Baba ulisema
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie,
rababobozakatayaba. Mimina moyo wako mbele za Bwana katika ibada. Siende mbali,
usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
ai, ai.
Mungu wangu uniongoze.
Karibu Yesu moyoni mwangu, ingia Yesu, ai, unitawale. Karibu Yesu moyoni mwangu, ingia Yesu unitawale. Karibu Yesu
Karibu Yesu
moyoni mwangu,
moyoni Mwangu.
Ingia Yesu,
Ingia Yesu,
nitawale Bwana. Ai, nasema karibu Yesu,
unitawale. Karibu Yesu,
moyoni mwangu.
moyoni mwangu.
Ingia Yesu,
Ingia Yesu,
nitawale Bwana. Ataloka mazeka.
Unitawale.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
moyoni mwangu.
moyoni mwangu.
Ingia Yesu,
Ingia Yesu,
unitawale Bwana. Kwa kumaanisha mtu wa Mungu, karibu Yesu,
unitawale. Karibu Yesu,
moyo wangu uko wazi kwako.
moyoni mwangu.
Ingia Yesu,
Ingia Yesu,
nitawale Yesu. Palakota yama.
Unitawale.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
moyoni mwangu.
moyoni mwangu.
Ingia Baba,
Ingia Yesu,
nitawale Bwana. Aisha baraka.
unitawale.
Oh, karibu tena Bwana,
Karibu Yesu,
moyoni mwangu leo.
moyoni mwangu.
Ingia Bwana,
Ingia Yesu,
nitawale Bwana. Talakota yama.
unitawale.
Karibu Roho
Karibu Yesu,
moyoni mwangu.
moyoni mwangu.
Parika taina. Ingia Bwana,
Ingia Yesu,
nitawale Baba. Lakatarima.
unitawale.
Karibu Roho
Karibu Roho, moyoni mwangu.
moyoni mwangu. Fungua moyo wako mtu wa Mungu. Baba,
Ingia Yesu,
nitawale Baba. Anatafuta moyo wa kuingia.
unitawale.
Karibu Yesu
Karibu Yesu,
moyoni mwangu leo Bwana.
moyoni mwangu.
Ingia Baba.
Ingia Yesu,
Yoyo anakuja, anakuja my Father. Anakuja.
unitawale.
Aisha katala baboza tatala ketaya. Riama kataina mazete kero mazatariba. Rababababababa ratadikateria mazaya. Raita mazenta bakate. La tatato mazikatarie. Ibradabo zakataina mazandaleka. Raya bashanda. Raya bashindere. Radoria bashakataya bazinde. Kolaina. Rababababababa. The Spirit of God is here. The anointing is in this place. The glory of God is all over this house. The Spirit of God is setting people free in the name of Jesus. Rata koma zakataya. Ah! Taya basakataya. Oh God. Oh God. Aya bakataya ba. Ai yakababa. Redebo sanda bakataya. Yandererererebo. Ria baba baba sandariba. Yakakakaina mazenda ba. Ria basakotira bazenderere. Rababo sandera baba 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 baba. Baba baba zandere. Hai yakamazanda. Hai. Hai, I just want you to connect in the spirit. Kuna nguvu za Bwana ziko hapa. Uwepo wa Mungu umejaza nyumba hii. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanawekwa huru. Kuna watu baba yangu anawaponya. Kuna watu baba yangu anawaweka huru. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Palipo Roho yote yanawezekana. Palipo Roho yanawezekana. Hey. Palipo Roho yote yanawezekana.
Ipo Roho yanawezekana, palipo Roho,
Palipo Roho yote yanawezekana. Palipo Roho yanawezekana.
balaketayama, palipo Roho
Palipo Roho yote yanawezekana.
raida basha.
Palipo Roho yanawezekana.
Hai, hapalipo Yesu
Palipo Yesu yote yanawezekana.
oh,
Palipo Yesu yanawezekana.
hai. Everybody, everybody. Hapalipo Yesu
Palipo Yesu yote yanawezekana.
hai, yanawezekana.
Palipo Yesu yanawezekana.
Hai, ni lipi hilo? Hapalipo Yesu.
Palipo Yesu yote yanawezekana.
Yes.
Palipo Yesu yanawezekana.
Hai, ayote,
Yanawezekana.
ayote. Mwangalie kamera.
Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Yote, ayote,
Yanawezekana.
yote. Usisongeshe, just protect it. Usisongeshe.
Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Hallelujah. Sema yote,
Yanawezekana.
yote.
Yanawezekana.
Somebody worship, worship.
Hey, my God. Alipo Yesu yanawezekana.
Yes, Mungu anawaguza sasa. Asema yote,
Yanawezekana.
yote. Hai,
Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
hai, makatayaba. Aba yote,
Yanawezekana.
yote.
Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Hai, shakatayaba. Oh God. La da da ba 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 ba. Ra da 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 da. Ya da da bo zanda ba. Mungeunganika na mbingu. Naona watu wanafunguliwa tu. Baba yangu anatembelea watu ndani ya nyumba hii. There is a quick operation of the Spirit that is taking place in this sanctuary. And even to them that are watching us online, there is an anointing that is locating you right where you are. In the name of Jesus Christ, the sick are getting healed right now. Devils are being casted out. Ah! La da ba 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 bo sandera na maziketaya. Ah! Eta labaganda. Riabaganda. Yakataya. Mashtaka uliowekewa yanaondolewa kwako sasa hivi. Ninahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba kunayo mashtaka yanayoondolewa kwa mtu sasa hivi. Sijui ni mashtaka gani. Waliketi chini wakakuandikia mashtaka. Ninakuondolea hayo mashtaka sasa hivi kwa mamlaka ya kinabii. Ah! Tarima zakataya. Kuondolea mashtaka kwa jina la Yesu. Kuondolea mashtaka na kuondolea hiyo kesi waliokuwekea na kuondolea magonjwa. Ah! Kwa jina la Yesu. Hai shakatayaba. Ledebo sakatayaba. Hai. Uoga. Uoga.
Oga, oga, oga. Wewe ni mwema Bwana. Mungu wa majeshi, lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, lipi likushindalo? Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Angalieni vyombo. Ah, Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Ah, Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Yes! Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Inua tu mikono zako juu kwa Bwana. Timo, just kindly protect that area. Just protect that area in the name of Jesus. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Ninasikia ndani ya moyo wangu kwamba kunayo kazi Mungu anaifanya hapa. Kunayo kazi anaifanya hapa Mungu. Ushers, kindly check vyombo. Yes. Don't move the camera kindly. Just protect it. Usisongeshe, usisongeshe. Yes. Ah, malaketaya. Inua tu mikono yako juu. Funga mikono, inua mikono yako juu. Kafunge macho yako mbele za Bwana. There is an anointing that God is releasing here. Kuna watu ambao Mungu anawagusa hapa sasa hivi tu. Funga tu macho yako, muinulie Jehova mikono zako juu. I feel a heavy anointing in this house. Kuna watu maisha yao inabadilika sasa hivi. Kuna watu wamepelekwa kwa nyungu za uchawi. Kuna watu maisha yao yanapangiwa mahali na mwanadamu. Leo hivi there is a spirit. There is a spirit from on high that is locating you where you are. Ah! Shataloma zekatalia. Radadika mazetelemozanda. Yes, I now arrest every forces of darkness in this house. Kila roho ya mapepo, kila roho ya kishetani ndani ya nyumba hii. Wherever you are, nimekuona. Nimekuona wewe pepo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo juu yako. Moto ndio hiyo.
Moto.
Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Wewe pepo, moto ndio hiyo kwako. Moto ndio hiyo. Hautajificha ndani ya nyumba hii. Ajenda yako haitafanikiwa ndani ya nyumba hii. Na kurushia mshale wa moto ndio hiyo sasa. Mshale wa moto ndio hiyo sasa. Mshale wa moto ndio hiyo sasa. Roho za nyoka, roho za wachawi, roho za waganga, roho za laana, roho za uchawi. Timo usilale, Timo usilale. Be careful. Oh my God. Moto ndio hiyo. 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 Mapepo, mapepo, majini, moto, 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 moto. Ndio hiyo. Every forces of darkness, every spirit of darkness, fire is on you. Fire is on you. Wherever you are, wherever you are hiding, fire. Na kurushia moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo juu yako. Moto ndio hiyo juu yako. Chomeka, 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 chomeka. Hai shakatayaba retele mozanda ayaba shanda baba baba bozakatea. Oh my God. Deliverance ministers in the house. I don't know if there is a deliverance minister. Mama Manu, oh, Mama Manu, kindly cast out that devil. If there is another deliverance minister, kindly cast out that devil. Ratakabobo Sandela Mazia. The captives are being set free today in the name of Jesus. Oh my God. Oh. Asante Yesu, wewe ni mwema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu. Saidieni kushika hapo. Yanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Hata kwa wagonjwa inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. There is revival in this house. Hata kwa waliofungwa inanena mema. Everybody worship. Damu ya Yesu inanena mema. Ai. Kwa waliorogwa ai, inanena mema. Kila mmoja. Damu ya Yesu inanena mema. Sema inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Aya baba baba. Inanena mema. Oh, inanena Shukuru kwa neema yako. Nakushukuru kwa nguvu zako Bwana. Nakushukuru Bwana kwa kazi kubwa unayoifanya. Bwana ubarikiwe. Hautatuacha. Hautatupungukia. La takaya mazenda bazaya. Riba baba zikata. Raida. Oh God. Ya baba babu santa bakaya. Mungu najua haujanisahau. Mimi najua huwezi kuniacha. Najua kwamba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu. Mungu najua haujanisahau. Mimi najua hawezi kuniacha. Najua kwamba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha. Mungu najua,
Mungu najua
haujanisahau. Mimi najua,
mimi najua huwezi kuniacha.
Najua Baba,
Najua kwamba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu.
Mungu najua,
Mungu najua.
Everybody worship. Kila mmoja inua sauti.
Mimi najua huwezi kuniacha. Najua kwamba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha.
Mungu najua,
Mungu najua haujanisahau.
Najua.
Mimi najua huwezi kuniacha. Najua kwamba una mpango mwema, mpango mwema
juu ya maisha yangu.
Listen to me somebody. That is a prayer. Hii ni maombi ya mtu aishi aliye ndani ya nyumba hii. Hii ni maombi ya mtu anayetazama kwenye mitandao ya kwamba Bwana, ninajua huwezi kuniacha. Watu wa kwenu wanaweza akakuacha, mke wako anaweza akakuacha, mdosi wako anaweza akakuacha, marafiki wanaweza wakakuacha. Wakati uliwategemea wasimame nawe, wakakuacha, wakakutupa. Lakini baba yangu, hata kinapoumana, napofika ukuta, posifika kwenye njia panda, tunasema unajua hujanisahau, ninajua huwezi kuniacha, najua kwamba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu. Ai, Mungu najua haujanisahau, mimi najua huwezi kuniacha, najua kwamba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha. Mungu najua,
Unajua haujanisahau.
mimi najua,
Mimi najua huwezi kuniacha.
Najua kwamba,
Najua kwamba una mpango mwema, Mwema juu ya maisha.
Paza sauti. Mungu najua,
Mungu najua haujanisahau.
mimi najua,
Mimi najua huwezi kuniacha. Najua kwamba una mpango mwema,
Rataloka ya mazeke.
juu ya maisha.
Mungu najua,
Mungu najua haujanisahau.
mimi najua,
Mimi najua huwezi kuniacha.
Najua kwamba,
Najua kwamba una mpango mwema, mpango mwema.
Hai, there is an operation. Mungu najua,
Mungu najua haujanisahau.
Mimi najua.
Mimi najua huwezi kuniacha.
Nataka uimbe na ufunuo. Jua kwamba,
Najua kwamba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha.
Ba, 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 ba. Mungu najua,
Mungu najua haujanisahau.
mimi najua,
Mimi najua huwezi kuniacha.
Ya maisha yangu.
Ha. Oh God. Ha. Hallelujah. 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 Tunaposhindwa ni wewe Bwana. Tunapolemewa ni wewe. Wana wako wamekusanyika katika ukumbi huu. Wengine wanatazama kwa mitandao. Wanaomba msaada Bwana. Wanakungojea. Yesu aonekanie leo. Bwana aonekanie. Bwana watembelee. Wametekwa nyara. Wamewekwa kwa magereza na shetani. Naomba mchana wa leo Bwana wafunguliwe, wawekwe huru leo. Ai shakabalanda. Aisha. La baba babo sanika taida. Ratakolo mozenda.
Ni wewe na ni wewe tu.
Ekabazaya. Wewe ni mwema Bwana.
Utabaki kuwa wewe tu.
Tunakupenda.
Utabaki kuwa wewe tu.
Tunakupenda Bwana. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Yesu.
Jamani, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, ninakupenda Yesu.
Mwana wa Mungu uliye hai. Ninakupenda. Mchana wa leo kupatia maisha yangu.
Mchana wa leo kupatia maisha yangu, uyachukue Bwana na uyatawale, niongoze katika njia zako, unifungue kutoka kwa kila kifungo na kila kazi ya shetani na mapepo zake.
Uyachukue Bwana na uyatawale. Niongoze Bwana katika njia zako. Unifungue kutoka kwa kila kifungo na kila kazi ya shetani na mapepo zake. Kuanzia saa hii, damu yako Yesu Kristo ikaninenee mema, ikaniweke huru, ikanikomboe, niwe huru kuanzia sasa na hata milele.
Kuanzia saa hii, damu yako Yesu Kristo ikaninenee mema, ikaniweke huru na ikanikomboe, niwe huru kuanzia sasa na hata milele.
Kila nyungu za uchawi ambazo zilinifunga, na tuma radi za moto wa damu ya Yesu zinalipuka kwa jina la Yesu.
Kila nyungu za uchawi ambazo nilifunga, natuma radi za moto kwa damu ya Yesu inalipuka kwa jina la Yesu.
Bwana asante, unaniponya na niweka huru.
Bwana asante, unaniponya, unaniweka huru, nishikilie nisianguke na nisikuache Yesu, jina la Yesu.
Nishikilie nisianguke na nisikuache kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wana wako wamekusanyika katika nyumba hii. Naomba Bwana wahudumie. Naomba neema ya kuwaponya, neema ya kuwafungua, neema ya kuwakomboa, neema ya kuwaweka huru, neema ya kuwabariki, neema ya kubadilisha maisha yao. Kila mguu uliokanyaga ndani ya nyumba hii, hata wale wanaotazama kwenye mitandao, naomba wahudumie Bwana kulingana na mahitaji yao. Wacha upako wako na neema yako na nguvu zako ziwapate mahali walipo, ziwaguse mahali walipo, wakatembelewe kwa njia ya kipekee, wakawekwe huru kwa utukufu wa jina lako. Bwana asante, Bwana asante, asante Bwana. Wako hapa wanakungojea. Ninaomba asiweko mmoja utakayemwacha Bwana. Naomba uhudumie kila mmoja kulingana na utajiri wako. Asante Mungu, wewe ni mwema. In Jesus name. In Jesus Christ we pray.
Amen.
In Jesus Christ we pray.
Amen. Amen.
Patie Bwana sadaka nzuri ya makofi. Naomba tutusaidiane kuregesha viti. Hallelujah. We thank you, Jesus. Holy Ghost. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Songesha, songesha. This side. No, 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 no. Pangeni vizuri jamani. Hii mnapangaje? Hallelujah.
Hallelujah. Mama Manu, kindly follow that in the name of Jesus. I want you to turn with me in the book of John chapter number 15. John chapter number 15. Very quickly, I'll be using just a few moments to deliver to you what God has packed in my heart this day. In the name of Jesus. John chapter number 15. I'll be reading from verse number 1. I want to move very quickly because of time. And I know that God will be a blessing in the name of Jesus. Hallelujah, Jesus. If you are there, can I hear you say amen? The Bible says from verse number 1 of John 15. The Bible says, I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth no fruit, he takes away. And every branch that beareth fruit, he purges it, that it may bring forth more fruits. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abideth in the vine, no more can you except you abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. Without me, ye can do nothing. May God bless the scriptures. That is John chapter number 15, verse 1 to verse number 5. I want you to allow me for the next few moments to share with you the message that I have given a title, Trusting God. I'll be talking about trusting God. And because I don't have an interpreter, do you have an interpreter in our midst? My interpreter is not here with us. Do you have one? Amen. So you'll allow me just to minister nikichanganya Kinyore, Kiswahili na Kizungu yote inaenda pamoja. Nashukuru Mungu kwa kazi ambayo amefanya katika nyumba hii, kwa sababu shetani alitaka sana kupinga ibada hii na kupinga huduma huu, lakini kwa sababu ya Mungu tuko hapa vile tuko, na Mungu hataruhusu shetani kujipiga kifua kwa sababu ya kutushinda, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, na kwa sababu ni ya Mungu inasimamishwa na Mungu na inatetewa na Mungu. Maandiko haya tumesoma, Biblia inaongea kuhusu mzabibu. Akasema Yesu, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima na ninyi ni matawi. Nataka niongee kuhusu kumtegemea Mungu. Kuna watu wako kanisani lakini hawamtegemei Mungu, wanategemea vitu zingine. Unawezekana ukawa kanisani lakini tegemeo lako si Mungu. Inawezekana ukawa kanisani wakati tegemeo lako liko kwingine, lakini kanisani umeifanya kama chama tu. Kuna watu ukiutafuta kanisani utapata wanaririzi wamezifunga viunoni, wengine wako nazo wamechanjwa chale, wengine kwa nyumba zao kuna vitu wameziweka ambazo wanazitegemea kwa mambo fulani. Wengine wanategemea hizo zilinde boma zao, wengine wanategemea zilinde watoto, wengine wanafanya biashara lakini wanategemea kakitu fulani. Anajua ya kwamba kuna kakitu ama katawi fulani akiweka chini mahali anaweka pesa pale itaita wateja. Kuna kitu mtu anatembea nayo anaamini akiwa na hiyo hawezi kuangaliwa macho mbaya, hawezi akarogwa, hawezi akafanyiwa kitu.
Lakini huyo mtu ni muokovu na tena kanisani ni mzuri sana. So kunawezekana ukawa kanisani, kunawezekana ukaitanishwa na dini fulani, lakini haumtegemei Mungu. Lakini wale walioitwa na Mungu, wale ambao Mungu anawatafuta ni wale ambao wanaweza wakamtegemea kikamilifu, licha ya kuinukiwa, licha ya kupitia mapito tofauti na mbalimbali katika safari ya maisha, lakini maisha yako yote 100% umeweka katika mikono ya Mungu. Hao ndio watu ambao nataka kuzungumzia, kumtegemea Mungu. Hebu geukia jirani yako na umwambie kumtegemea Mungu. Na ninaomba unisaidie kumuuliza swali moja. Muulize jirani, je, unamtegemea Mungu? Praise the name of the living God. Sasa Yesu akawa anaongea kwa mafumbo, yani kwa mifano, na akawa anaongea na wanafunzi wake na makutano. Sasa akawaambia hivi, mimi Yesu ni mzabibu na Baba yangu ambaye ni Mungu ni mkulima, na ninyi ni matawi. Akawa anasema ya kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu ulikata na kuliondoa. Na lile tawi ambalo huzaa matunda, yeye hulipalilia ili likaweze kuzaa sana. Alafu anarudi anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ili mkaweze kuzaa matunda. Akasema tawi haliwezi likazaa matunda lisipokaa kwa mti. A branch osakomba haiwezi ikatoa matunda wakati haiko connected kwa mti. Vivyo hivyo nyinyi pia hamwezi mkazaa matunda msipokaa ndani yake, maana yeye ndiye mti. Yesu Kristo ndiye mti, sisi ni branches, chisaka. Baba yangu ambaye ni Mungu, yeye ndiye mkulima mwenye shamba, mwenye kupanda huo mti. Sasa Yesu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anajaribu kuambia watu kama vile anatuambia sisi leo ya kwamba siri ya kufanikiwa kwako ni wakati umeunganika na yeye. Siri ya kufaulu kwako katika maisha ni wakati umekaa ndani ya Mungu, ndani ya Yesu. Kuna tofauti ya kukaa ndani ya Yesu na kukaa ndani ya kanisa. Kuna tofauti ya kukaa ndani ya Yesu na kukaa ndani ya dini. Mtu wa Mungu, si upatiwe neema na Mungu ya kwamba uliye ndani ya kanisa, usio umekaa ndani ya kanisa tu, lakini pia ukae ndani ya Mungu. Yesu anasema hivi katika mstari wa 5 ya kwamba hamwezi mkafanya neno lolote bila mimi. Niruhusu tu niongee na wewe unayenisikiliza na kuniangalia ya kwamba hautaweza kufanikiwa hiyo biashara, hauwezi ukasimamisha ndoa, hauwezi ukafaulu katika maisha yako whichever area, hauwezi ukafaulu katika masomo, hauwezi ukatoboa maisha haya, afya yako haiwezi ikakuwa imekamilika kama wewe ni mwokovu ama wewe ni Mkristo ambaye unakaa nje ya Mungu. Ningependa tu nikuhimize unayenisikiliza, kaa ndani ya Mungu, be connected, ili ya kwamba biashara yako ifanikiwe, ili ya kwamba ukaweze kushinda wachawi waliokuinukia, ili ya kwamba ukaweze kushinda challenges za maisha. You must be connected to Jesus Christ. Jesus is our life. Jesus is our everything. If you are connected to him, there is no day you will fail to bear fruit. Kuzalisha kwako matunda kutategemea na ni wapi uliko, ni wapi unategemea, ni wapi maisha yako yameweka mizizi.
You cannot bear fruit if you are not connected to Jesus Christ. Precious people, this afternoon, allow me to pray and to encourage you that you must be connected, that you need to check your life and see ni wapi ulikosa kuunganika, ni nini ilileta disconnection, kwamba ukaanza kuenda mbali na Mungu, ukaanza kukosa kuzalisha matunda, ukaanza kufanya vitu ambavyo si vya Mungu. Ni wapi hiyo disconnection ilitokea? You need to go back and be reconnected to the vine, because the moment you are connected, that's when God will start taking care of you. Atakupalilia. The Bible inasema anapalilia lile tawi linalozaa matunda. Inanifanya kuelewa hivi ya kwamba kumbe kuna vitu Mungu anatarajia kuona kutoka kwako. Mungu anatarajia kuona fruitfulness. Uliumbwa na Mungu ili ya kwamba ukaweze kuzaa matunda. You are created to be fruitful. My brother Timo, God designed you in a way that you have to bear fruit. You have to be fruitful. To be fruitful ni wakati uko peke yako leo, kesho usikuwe peke yako. Una shilingi 100 leo, kesho isikuwe 100. Una mtoto mmoja leo, kesho asikuwe mmoja. Una biashara moja leo, kesho isibaki vile iko. Uko na stock ya 10,000, kesho isikuwe ya 10. Hiyo ndio kuwa fruitful. Tuko washirika 50 hapa leo, kesho tusikuwe 50. That is being fruitful. Sasa Mungu amekuweka in a way that you have to prosper, you have to be fruitful. Lazima uwe mtu ambaye unaongezeka, unazaa matunda. Praise the name of the living God. Na nina swali ya kukuuliza. Je, wewe unazaa matunda? Mara nyingi ukisoma katika maandiko utapata kwamba Yesu ama Biblia imefananisha wale watu wanamtegemea Mungu na mti uliokandwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambayo unapata maji kwa wakati wake na uwezi ukaogopa wakati wa kiangazi unakotokea, na huu mti unazaa matunda kwa wakati wake. Mtu anayemtegemea Mungu. Mtu wa Mungu, niruhusu tu nikwambie hivi. Mungu amekuumba in a way that you have to be fruitful. And if there is no fruitfulness in your life, inamaanisha ya kwamba there is a problem somewhere ambayo lazima ikaweze kutatuliwa. Si mapenzi ya Mungu wewe vile mwaka ilianza iende iishe kama uko the same. Vile kanisa mwaka ilianza ikiwa mwaka irotate na iishe kama kanisa liko the same. Hiyo inamaanisha kwamba there is a problem somewhere. Kuna shida ambayo lazima ikaweze kutatuliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mtu alikuwa ananiambia hata kama ulikuwa unazaa, kama ulikuwa unavaa kalongi makadresi size 40, mwaka ikiisha yenyewe wewe niwezo ndio 42. Nomba mbwe. Murareba na seta. Utaniuliza na wewe. Sasa God has ordained us in a way that we need to increase. We need to be fruitful. And today I'm praying for you. If you are not fruitful, then we need to check some things on why or what is causing you not to be fruitful. Ni nini kinasababisha maisha yako imekaa level moja? God hates unfruitfulness. Mungu anachukia kutozaa matunda na kutoongezeka. Na ndio maana imesema hivi maandiko, tawi lisilozaa matunda yeye alikata. Why? Because there is no fruitfulness. Unakumbuka kuna wakati Yesu alikuwa anatembea akitoka milimani asubuhi, akapita akaona mti mtini. Sasa akaona aende kuchuna matunda. Wakati alienda pale akaona huo mti uko vizuri lakini hauna matunda. Alifanya nini hiyo mti? Alifanya nini hiyo mti? Alilaani. Alilaani hiyo mti. Kwa nini? Ilikuwa imemkosea? Haikukuwa na kitu. Baba yangu hapendi wakati anapokuangalia naone hauna kitu.
Listen to me. Baba yangu anachukia mti ambao hauna kitu, kwa sababu ule mti ulipandwa, kazi ya mtini ni kuzaa matunda, ilishe watu. God has ordained us in a way that we have to bear fruits. I'm praying for you that is listening and watching to me, that from today may you go and bear fruits in the name of Jesus. Nenda ukazalishe matunda. Nenda ukaongezeke. Maisha yako yaanze kubadilika, because it is the desire of God. It is the will of God that you bear much fruit. But the secret for you bearing fruit is only when you are connected to Jesus Christ. Wacheni kuunganika na waganga. Kuna watu kanisani lakini wako na waganga wao. Kuna watu wako kanisani lakini wako na wachawi wao. Wakati anafika ukuta, wakati anafika mwisho anapiga kona, anaweka kikapu hapa, anaenda njakhulakho mufyala, njakhulo mukhana wefwe, lakini si mukhana wabwe anaenda kuona, ako na muganga wake. Utang'ang'ana, utaomba, utatafuta. Why? Kwa sababu you are not connected. Toka kwa ibada hii, enda utupe zile vitu umeweka kwa nyumba. Enda utoe ile mizizi umeweka chini ya gunia yenye unawekanga pesa. Wale wamama wanauza mboga na matomato na nini. Kuna tumatawi wanawekanga hapa chini ya gunia, si ndio? Mwarumanya. Hey, kane mwamanya. Abola rulanga sina customer. Rulanga customer. Lakini wamenya ne chinyanya cha 200. Mwaka inaanza inaisha. Lakini ako na matawi ya kuita customer. Sasa kama kweli matawi inaita customer, nyanya za 200 unauza wiki moja. Mchawi wa maisha yako ni nani? Ni wewe. Wale watu ambao ni washirikina, ni wachawi, wanabidii kwa uchawi. Aliosha nyoka, hiyo maji anabeba ndiye anaendanga anaosha nazo tomato. Wakati mwingine ukinunua vitu kwa soko, enda uombe ndio ukule. Tomato zingine mnapikia tu, zimeoshwa na maji ya nyoka. Hii masukuma unaona ati anaweka maji hivi ndio ikue fresh. Maji imeosha nyoka. I was talking to one mortuary attendant. Nilikuwa naongea na jamaa mmoja anafanya kwa mortuary. Akaniambia wanakuanga na demand kubwa sana ya ile maji wanaoshea maiti. Demand ile maji ya kuosha maiti kumbe iko juu sana na wanauza pesa mingi. Ukichotewa tu kalita kamoja ni 1000. Yeah, 1 liter ni 1000. Kalita kamoja. Lakini ni maji imeosha maiti. We nenda uwaulize, they will tell you. Na watu wananunua, wanasema wanafanyia biashara. Sasa hiyo sukuma mnakula imeoshwa na maji ya maiti, zingine ni za nyoka. Hiyo vitu mna nini hizo? Mtu anaenda duka yake asubuhi ana mopu na hiyo ile maji ya kumopu anaweka hiyo. Sasa ana sprinkle hapo nje na hapo kwa kaunta hiyo. Sasa hizo ndio mnatumia. Na wewe unasema hey, ziko fresh, ziko fresh. There are people wanategemea vitu. Na watu pia ukikuja kanisani kama wanapupujika kwa ndimi, baba, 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 baba. Lakini ako na kamaji ya maiti kwa nyumba. Wale watu wanatumikia miungu zingine, wanabidii sana kwa vitu yao. Mtu amekubali aende kulipa maji. Mtu amekubali aende na hiyo vituko zingine zote. Lakini wale watu ambao ni waokovu, wana udhaifu. The problem, they don't want to trust in God. If you can trust in God, believe me, hakuna mchawi atakuroga. Hakuna silaha imeinuliwa kwako itafanikiwa. Wanakuroga asubuhi, wanakutana na wewe. Wanakuroga urogeki.
Wanakufunga ufungiki, wanakufanyia vituko hazifanyiki, kwa sababu tumaini lako lote liko ndani ya Mungu. Na walio ndani ya Mungu hawapigangwi na silaha za wachawi. Walio ndani ya Mungu hawafungangwi, hawarogangwi. Yani wewe uko safe and you're protected. Unawekewa mitego, unapita na unaenda as if hakuna kitu ilifanyika. Wewe unafikiria ni mitego ngapi umepita? Zingine hata ujuangi umepita, kwa sababu wewe umeamka tu ukaomba maombi yako ya kawaida, uko innocent, wewe ukatoka. Hujui ni nini ilifanywa kwa mlango yako asubuhi, usiku wa manane, you don't know what happened. Watu mumewekewa mitego, watu mmewekewa vitu, lakini wanaotegemea Mungu, it doesn't matter ni nini kitakachofanyika. I am here to pray to you and to remind you that you need to put your trust in God for your life to be fruitful, ili maisha yako yakaanze kuzalisha matunda. Kila mahali unakwenda kunakuwa na faida, kila mahali unakwenda kunakuwa na ushuhuda, kila unachotenda unaona Mungu in everything you do. Hata mahali watu wengine huwa wasurvive, wewe utaenda na utasurvive. Mahali watu wengine wanaendanga wanasema hapo mtu huwa wafaulu, hapo utaenda na utafaulu. Kwa nini? Aliye ndani yako ni tofauti na yule ako na wale wengine. If you